OSTV kwa ajili yako.
Mimi naitwa Professional Info Quick Time Mohawa Hunter, that's my swag name behind the work of MIC. Tarehe 28 mwezi wa 11 2020, nazungumzia 2020, na tunafahamu kwamba leo kusini tunakutana kipande fulani vichiana Ngwanda, zamani kama Umoja pale Mtwara Town aka Gas City, kwa sababu kuna mchongo mmoja ambao una happen kutokea Konde Gang Music Worldwide ikiongozwa na mwenyewe Jeshi. Mara ngapi Mtwara Town?
Nadhani hii ni mara ya tatu.
Okay.
Yeah, ni mara ya tatu kabisa. So I'm happy.
Kuwa hapa au sio?
Yeah, very.
Hii sasa hivi unapiga ukiwa under Konde Gang kama member wa Konde Gang au sio?
Yeah, sure.
Tunatengeneza utofauti upi kati ya hizo ambazo umekuja na hii sasa hivi ukiwa kama official member wa kundi la Konde Gang Music Worldwide?
Kinachoenda kufanyika leo pia ni kikubwa, au sio bwana? Kwa hiyo nadhani nipo kwa ajili ya kuapprove since huko ni nyumbani, umeelewa eh?
Yeah.
Kwa mimi pia niko nyumbani, kwa hiyo nataka kama vile mimi pia wanikaribishe vizuri leo. Kwa hiyo ili kunikaribisha vizuri, mimi pia nijiandae vizuri. Kwa hiyo niko na package nzuri, niko na show kubwa kwa sababu naamini Mtwara ni jiji kubwa sana, especially kwa familia ya Konde Music Worldwide. Huko ni home, so we ready to kill it. Tuko tayari kuua majitu mapema sana. Nataka tuone watu kuanzia saa 8 mchana, kwa sababu anytime mimi muziki wangu ikinipanda hata saa 10 jioni unaweza kashangaa nisha perform, alafu utakuja kujuta ukinikosa. Yeah, yani usibugi hata kidogo.
Tusichelewe sana au sio? Zile la kukomesha.
Yeah.
Pale tunakomesha na traki zote ambazo tupo kwenye EP zetu. Hii EP ambayo tumeachia juzi.
Yeah, for sure, for sure kabisa tunaua zote na mangoma mengine kibao, umenielewa bwana, kwa sababu tuko hapa, serikali kuu yenyewe iko hapa, kwa hiyo hakuna jambo la kukosa kabisa.
Yeah. Yeah. Namwona hapo Moni hapo.
Yeah.
Serikali imekamilika kabisa au sio? Haina noma bro, tupige story nyingi sana. Karibu sana Mtwara eh.
Thank you so much, yo.
Ibra ni aje?
Fresh bro, kama kawa bro.
Kama kawa. Good to see you bro.
Asante sana, heshima yako kaka.
Na kwako pia. Tunapeana heshima au sio eh?
Yeah bro.
Bana, back in the day ulikuwa unatumia Dogo I, unaikumbuka?
Ah, naikumbuka, naikumbuka.
Kwa nini ilifutika Dogo I tukaleta Ibra hapa?
Ah, nilipofika Konde Music kwa sababu jina ni kitu ambacho kinabeba brand yako wewe msanii.
Yeah. Sure.
Jina ndo kila kitu, jina ndo biashara yako. So akanambia bora utumie Ibra kama Ibra kwa sababu hizo dogo dogo zishatumika sana, alafu sometimes zinakuwa kama zinakata hivi.
Yeah.
Yeah.
Okay. Kwa mara ya kwanza tangu umechomoka jina limekuwa kubwa sana East Africa, Tanzania na everybody know kuhusiana na kile ambacho unachokifanya.
Yeah.
Umekuja Mtwara kwa mara ya kwanza kuja kufanya show ukiwa under control ya record label kubwa yani barani Africa, Konde Gang Music Worldwide, au si eh?
Yeah.
Kitu gani ambacho unawaambia maraia kutokea kusini mwa Tanzania, hometown ambako una represent, nazungumzia Tandahimba na Mtwara kwa ujumla?
Kikubwa watambue kwamba Ibra ni kijana wao, Ibra ni ndugu yao kwa sababu Mtwara ndo imenikuza.
Sure.
Yeah, Mtwara ndo imefanya Ibra nimefika hapa nilipofika. So niwaombe tu wasogee mapema kwa sababu leo nataka kwenda kuwapa burudani, wa enjoy na mimi wa enjoy kwamba kijana wao nimerudi nyumbani, wataenjoy kuanzia nimekubali mpaka wana stand mpaka nimechelewa. So nyimbo ziko nyingi na zote nitaziperform, sitoacha hata kipande. Yeah. Kwa watokee mapema, waelewe kwamba wao ndo Ibra, Ibra ni ndugu yetu, Ibra ni mwanetu wa damu, yeah.
Safi. Au si eh?
Yeah.
Tukichomoka hapa tunaenda kupiga lieso pale Chopa right, au si eh? Nafikiri kuna maraia pale wataanza kwenda kuonja the way vile wewe unafanya, au sio?
Yeah.
Ibra, mimi sijawahi kushuhudia the way vile unafanya performance. Unatumia live band au tunapiga playback au mfumo upi ambao tunatumia kushambulia?
Vyote nafanya lakini leo nadhani nitapiga playback.
Okay.
Yeah.
Okay. Basi haina noma mzee baba. Mimi nashukuru sana, karibu sana Mtwara. Chopa kwenye mic hapo. Tutapiga story na mwanangu Moni hapo. Eh bana, mara hiyo aanze kusogea pale kuanzia saa ngapi?
No, saa hizi milango iko wazi, watu waanze kusogea pale, kwa sababu sisi tukifanya tukitoka hapa tunaenda kufanya sound check, tukimaliza sound check hatuna muda wa kupoteza.
Au sio?
Saa 10 kamili show inaanza, na unajua show inaisha saa 6 usiku, kwa hiyo show itaanza mapema sana, watu wasogee.
Tukianza kuzipangua na kuzipanga asilimia, sasa hivi tunaziweka asilimia ngapi zimekamilika kuanzia stage, sound and everything?
Kilichobaki ni performance peke yake.
Au sio?
Yeah.
Kwa hiyo tunaziweka kwenye 99 hivyo point tisa.
Yeah. Kabisa.
Haina noma Chopa, bless sana. Mono Central Zone.
Yakwaje?
Kama kawa.
Maelekezo maalum hayapingwi ama sheria inakuwaje kama kawaida?
Malume. Kitu kitu mwanangu.
Mwambie mzee.
Mara nyingi unadondoka sana Mtwara hapa.
Yeah.
Unaumiza tunaondoka na vitu kaa hizo.
Yeah.
Raundi hii tumekuja na mguu gani?
Au mguu huu mguu wa kutoka mtume kauombea kila hatua dua. Umeelewa?
Maka moja, Madina moja.
Yeah, na kama unavyoona iko affiliated na Konde Gang, Konde Music Worldwide, na nafikiri unaweza kuona mimi ndo special ninja pekee. Nadhani unaweza kuona Ibra Konde Country na mimi peke yangu, unajiuliza why. Kwa hiyo hiyo why hiyo ndo naitaka mimi, kwa sababu kama alivyosema Mchopa, tunaenda kwenye sound check.
Na tumejiandaa kwa ajili ya performance. Kwa hiyo mimi kiukweli mimi ni muziki ndio unaniweka hapa. Kwa hiyo nafikiri leo tumetarajia kufanya vitu vikubwa sana. Ukiunganisha set yangu, set ya Country, set ya Ibra, bado Konde mwenyewe ana list ya ngoma zake kama 50 hivi.
Sure.
Umeelewa? Kwa hiyo it's gonna be a movie Mtwara.
Sure.
Vijigoma tu vya 50.
Yeah.
Ngoma na Moko vipi zitaendelea pale? Yani Country na nani zile. Kama sasa hivi tunaona Mnyamwezi upo under control ya gang ya Konde. Vipi ule utaratibu upo au makaratasi yanakataa?
100%.
Mzee ngoma sisi unapotoka Moni Country, ukimweka producer kama Bibo, ukimweka producer kama Young Legendary au ukamweka Army Waves, unatarajia kupata hata albamu tatu ndani ya wiki moja.
Nakubali.
Kwa hiyo ni watu ambao tulikuwa tumerekodi muda mrefu sana. Asubuhi tu ya leo tumerekodi.
Yeah.
Umeelewa? Na tuna kazi tunataka tumalizie. Kwa hiyo kiukweli sisi nafikiri baada ya EP na baada ya Father kuendelea na programu yake nyingine na mimi kuna program nilikuwa nazifanya, nafikiri ujio wetu utakuwa mkubwa sana. Itakuwa ni vitu vikubwa ambavyo tunafanya. Achilia mbali tu collab za Moko, collab za Moni, collab za Country na watu wengine tofauti tofauti ambazo hujawahi kuzitarajia.
Mnyamwezi mzee baba hapo Harmonize katuwekea list yote.
Yeah.
Kwa kweli vipi au inategemea na mizuka?
Luda ndo alikuwa ananijia list yangu. Najua vingoma 50 vinaweza visifike lakini vitafika hata 35. Umeelewa? Kwa hiyo Yemen, na nafikiri tuendelee kufuatilia social media, wafuatilie Konde Gang, wafuatilie Hamo, wafuatilie kwa Country kwangu. Tunaendelea kuwapa update na tutawekea utaratibu. Alafu nafikiri tunataka tutoe mazawadi zawadi leo hizi. Au unasemaje?
Kabisa.
Kwa hiyo watu hawai mapema pale Sayona wapo. Tutakuwa kuna zawadi za kutosha sana.
Nakubali. Karibu bwana, karibu Mtwara hometown na vitu kaa hizo. Mara nyingi sana tunakujaga hapa alafu tunaumiza na kuwapoa na tupokea, na juzi tumetembelea Masasi, Newala na sehemu kaa hizo yani. Tunapata picha gani the way vile tumeanzia kule?
Feeling ilionayo ni just to show the world kwamba this boy ametoka Mtwara na hapa ni nyumbani kwangu, mimi ndo nimezaliwa hapa. Siwezi kubadilika bro.
Yeah, haiwezi.
Hata nikiwa Michael Jackson.
Haiwezi.
Yani siwezi kubadilika.
Hata ukipewa utume.
Yes, of course. So I'm here to show love.
Yeah.
Na nimekuwa nikijitahidi kwamba kila mwisho wa mwaka nitakuwa narudi nyumbani, nafanya at least event kubwa yote ambayo itamfanya mtu mwingine aone kabisa kwamba yes, this is Mtwara, yes city. Lakini pia naamini kupitia hizo event nita inspire vijana wenzangu, kesho kesho tukawa na majeshi wengi. Tukawa na wanajeshi wengi, tukawa na kina Konde Boy wengi. So this is my city. So kwa kipaji kidogo ambacho Mungu amenijalia na harakati jitihada ninazozifanya, najaribu, sitaki tu ziishie kwangu, yani iwe tu faida kwangu, nataka pia niwa inspire watu wengine waone kabisa kwamba yes, this is possible and you can do it better.
Sure.
So ndio maana mwaka jana nilifanya Tandahimba mwaka mpya, na nikasema yes, I want to go back to Nangwanda this year. So that's why we're here. So ni ombe tu mtu yote ambaye anasikiliza radio sasa hivi ajue kwamba this is for you na I'm doing it for you. Ndio kuna magharama, kuna mapesa, si kuna nini, funga stage kali, light, time ya kuja huku, lakini I'm doing this all because of you.
Sure.
Lakini pia ningependa kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana Sayona Twist na kuwasisitiza kama wewe ni mzaliwa wa kusini, namaanisha Lindi, Tandahimba, Mtwara, Songea, kwamba unapoenda dukani usijiulize mara mbili mbili unataka soda gani, nunua Sayona Twist kunywa, kwa sababu utakuwa umenisupport mimi, umemsupport kijana wako Harmonize. Lakini pia hata wamiliki wakiona kabisa kwamba yes, Mtwara Sayona ndo hatari, so means kwamba ama tukio yatakuwa ni mengi zaidi, tutapata nguvu zaidi. Mfano when you support, msapotiana, mwisho wa siku akaja kuja Ibra leo. Ibra is the biggest star sasa hivi, na ngoma yake na scales nyingine anatoa kesho.
Sure.
Umeona bwana? Yeah, ni exclusive, kuna ngoma na scales anatoa kesho, lakini kuna ngoma zake nyingine mfano asema kibao siwezi kuwa mention.
Exclusive here.
Means kwamba kashapiga hatua, lakini hatua hizi zote zimetokana na support za watu ambao wako mtaani, ikiwemo wewe ambao unasikiliza radio sasa hivi. Support Konde Boy, support Konde Gang, support Sayona Twist. Mimi ni brand ambassador wa Sayona Twist. Na sikufichi, tukio hili lote linaenda kutokea limesababishwa na Sayona Twist.
Twist.
So when you buy Sayona Twist means kwamba unamsupport Konde Boy, unasupport muziki wa Tanzania, lakini pia unasupport muziki wa kusini, kwa sababu my dream ni kuona wasanii wengi kutoka kusini katika main industry.
Kusini ndio wananyanyuka.
Yeah.
Na kuelewa mzee baba. Umetisha au kama umetekeleza kile ambacho umeahidi. Mara ya kwanza ilipangwa uje huko au sio?
Yeah.
Yakatokea yaliyotokea, kama tukafeli au tukakwama, lakini umekuja kutekeleza kile ambacho ulikipanga kitokee. Unaweza ukashare na sisi kama haina shida, kitu gani ambacho kilisababisha ile mara ya kwanza ifeli na tumekuja round hii?
No, kiukweli mimi sikutangaza kuja, lakini mtu ambaye atakiwa aje ni Ibra.
Okay.
Atakiwa Ibra aje.
Kumbe ni vitu viwili tofauti.
Yeah, ilikuwa ni Chinga night. Chinga night, si ndio?
Chinga Day.
Yeah, Chinga day.
Chinga Day.
Itakiwa Ibra ndo aje, lakini bahati mbaya akapata dharura, akaenda Ghana kushoot video na kuna msanii ambaye siwezi kummention. So itakiwa Ibra aende na ratiba ya huyo msanii, Kwa sababu ni msanii mkubwa of course, yupo katika industry miaka mingi kuliko Ibra. And na ngoma ni kali. Mimi mwenyewe nikamwambia mdogo wangu huko ni nyumbani tutaenda tu. Nenda kwanza katie chupa urudi. Umeona? So I apologize. Lakini pia tukasema sasa nikwambie kitu, tukienda pale tuzungumze na ndugu zetu Sayona. Tusitake kupata kiingilio au pesa kwa mtu yoyote.
Sure.
Tufanye event ambayo mkoa mzima Mtwara utakusanyika na Ngwanda, sijaona, tuimbe mpaka tuchoke. Na hata ukiangalia playlist yangu pale mimi lineup yangu na ngoma 54.
Mambo yaende. Na nilikuwa nakuja huko Y54 mzee baba, kama Mtwara unaipendelea hivi.
Hapa ni nyumbani bro. I want to give my heart and my soul. Yaani nataka hapa niimbe mpaka nichanganyikiwe.
Kila muno vena kwa
Kila mtu vile kwao of course.
story
Kama hita kwenu wako bayo njingape. Na kama kuita kwa ukaita kwenu wako njingape. Nani makoni?
hapo tunawaacha hapo. Wengine watuelewi.
Kama kanguele wabahami pantwala kwani pawa. Kama muna kanguele wachingutongola hame pantwala ake kwenu. Ela kwenu.
Hapo tutakuwa tunawafukuza. Mzee baba, tunapiga mfumo upi? Tunatumia live band, playback au tunachanganya ili tuwashambulie vizuri?
Yeah, nitachanganya, nitafanya live bands, lakini pia nitafanya na playback pia. So inategemea na vibe.
Okay.
Kwa sababu sometimes I want to take them to the club, sometimes I want to take them to the room and make them feel the emotion, make them feel like they're having something extra.
Yeah. Sure.
Sometimes I want to take them to street, I want to inspire them like magoma kama Never Give Up, ngoma kama Tatizo. Sometimes I want to take them to school to show them, to teach them how music is.
Okay.
Sometimes I want to take them to the street, namaanisha magoma kama Ushamba na vitu kama hivyo. So it's going to be a movie tonight.
Nakuelewa. Story kuhusiana na Mtwara Town, story kuhusiana na kila muno avena kwao, kuna kitu kile ulikipiga na ile ulitumia katika show yako moja ambayo ilifanyika Dar es Salaam pale Dar Live au sie, lakini mara hiyo walipokea vizuri, hasa sisi wakazi wa mikoa ya kusini tulijivunia sana. Tukasema kwa nini mzee asifanye ile? Kwa nini kutaka kuimalizia ile pale ili kumwenzi pia hata na marehemu?
Kuna story kubwa sana behind that issue. Lakini ningependa tu kumake clear kilichofanyika ni kwamba mi wakati naimba wimbo wa Tongolanga kwenye show yangu niliimba tu kama cover, kwa sababu masuala ya nyimbo hizi bro zina kuna vitu vingi sana, kuna ma copyright, kuna vitu vingi sana, wamiliki huwezi jua. Unaweza kuona kama ni mmiliki ni Tongolanga marehemu, kumbe sio yeye, labda alikuwa anaimba kwenye bendi huko, kuna watu wenye bendi ndio wanakuwa ni wamiliki. Kwa mfano leo, sio kwa ubaya, unaweza kukuta wimbo wa let's say GMO au wa Juma Nature, kumbe mmiliki ni P-Funk.
Yeah.
Ni makubaliano yao, walikubaliana, umeona bana sign hapa poa, wewe ngoma hit, nenda kapige show. Kwa kuwa mimi ni producer nimetengeneza, na mimi nitapata tu streams, nitakuwa nauza online fresh fresh poa, usinilipe shilingi 10 poa. Kwa kila kitu kinakuwa na makubaliano yake. Kama ushawahi kusikia, mwaka jana kulikuwa na mgogoro kati ya Professor J na P-Funk, kwa sababu P-Funk alikuwa anadai ndio mwenye, yes sir, yeah, so ni makubaliano.
Yeah. Kutumia ile instrument ambayo ilitumika kama soundtrack.
Kwa hiyo wakati nafanya ilikuwa kama cover just to appreciate kama mimi nimezaliwa kusini na mimi ni mtu wa huku, so nikaimba kama cover, kama watu wanavyoimba nyimbo zangu. Unaonaga sehemu tofauti tofauti wanaimba ngoma na vitu kama hivyo, lakini kaniletea matatizo. Kuna baadhi ya mtu ambaye kwenye familia akanishtaki.
Du.
Ya, akanishtaki akataka nimlipe. Na nadhani tumemaliza hilo swala. Haipiti hata miezi miwili, exclusive nakwambia.
Yeah.
Tumemaliza, nikamaliza, nikamwambia no, mimi I didn't do for business, kwa sababu ningefanya for business na maana ninge record nikaweka kwenye YouTube channel yangu nikauza na vitu kama hivyo. Lakini niliimba kwa sababu ni Makonde, niliimba kama cover ku appreciate, lakini wakati pale unaimba na maana watu personal record, na wakachukua watu waka-upload huko, so wakafungua kesi akasema bwana, si watu wamesikiliza, si watu si 800,000, si hivi na hivi, so naomba nilipe.
Na appreciate. Sure.
Akaja mezani nataka lipe milioni 200. Ushaelewa? Hey. So mimi nikajaribu kumuelekeza, nikajaribu kuwa humble, nikajaribu kumuelekeza mwisho wa siku, lakini tukamaliza, lakini hatujamaliza bure. I paid for it. Lipa.
Oh.
Nikamwambia sasa kama tatizo ni hela na unahisi kwamba kwenye wimbo unaweza kuuza, kwa nini usikae tu na mimi ukaniambia sikiza nikwambie kitu kama wewe ni Makonde. Imba hizi nyimbo za Tongolanga watu watazipenda, rudie tuziuze basi tupate hela. Kuliko ukiniambia eti mimi niliimba tu kama fan. Sasa unakuwa kama unanikomoa. Umeona? Eh bana, kwa hiyo ndio ilivyokuwa. Kiukweli mimi nilikuwa na wish na naamini kabisa Tongolanga mwenyewe marehemu alikuwa yuko mzima.
Angeachia tu.
Angeniambia yes.
Yeah, sure.
Mimi naamini angekuwa ni mwenye furaha sana. Naamini kabisa kwamba okay, yeye yupo na malaika yake wapo. Naamini huko aliko hata kisikia kile kipande anakuwa na furaha sana. Kwa sababu ni mtu ambaye anamfahamu, ananifahamu pia.
Anakunjua, sure.
Tulikuwa tunafahamiana kabla hajapata na mauti. Alikuwa anakaa Mbagala na mimi kipindi hicho nilikuwa naishi Mbagala. So tushakutana, lakini kipindi hicho kabla sijawa Harmonize. Umeona, so ananijua. So hata harakati zangu za muziki wakati naanza anaziona. So mimi naamini is so happy. Lakini ndio hivyo bana, binadamu imekuwa hivyo.
Yeah.
Na siwezi kucomplain kwa sababu huenda kwa mtazamo wao wamehisi kwamba ni haki yao na mimi nimewaibia. So I never mind, yalopita yamepita.
Sure.
Lakini panapo majaliwa inshallah mimi nitatengeneza nyimbo za Kimakonde za kwangu mimi mwenyewe Na zitahit na nitaacha legacy kwa sababu mimi ni Makonde halisi.
Ili bendera ya kusini iendelee
Lakini kwa nyimbo za Tongolanga sitaweza kuzifanya kwa sababu zitaniletea matatizo.
I got you.
Zishaniletea tayari.
I got you mzee baba. Kwa kumalizia tunazungumzia kuhusiana na show na vitu kaa hizo, au sio? Hem, zungumza kitu bana na maraia.
Kama alivyosema meneja Mchopa hapa, mageti sasa hivi yako wazi na stage pamoja na sound ishafungwa tangu juzi. Yaani hamna mambo sasa, mambo sio unaunganisha speaker, no, hapana. Umeona? So sound itakiwa anze kulia tangu asubuhi, lakini kulikuwa na unyunyunyunyu kidogo, tunamshukuru Mungu. Unyunyu umekata, sasa hivi tuko vizuri.
Ule umekataje wewe benchi la ufundi au?
Mvua ni baraka. Nilikuwa naongea na mzee jana kwa sababu nilipofika, kwa bahati nzuri tulipata nafasi ya kwenda kumsindikiza Ibra kuonana na bi mkubwa wake. So maeneo ya Lukokoda huko, Shitoli, Mauta, tumekuta kuna ukame, yani maji yanauzwa dumu linauzwa sio 500, dumu moja inauzwa 500.
500.
Ina maana mvua ilivyonyesha, yani watu wameshukuru kama tumekuja na neema, yani mvua ilivyonyesha. Kwa hiyo you can't complain, it's just God's plan.
Yeah, sure.
Imeleta mvua imenyesha, naona bana vijana wangu wanataka kufanya balaa, muda huu amekata. Na tukimaliza balaa kesho itaendelea, you never know.
Ya kutosha.
Lakini yote ni kheri ya Mwenyezi Mungu, hamna chochote, hamna mambo ya benchi. Mimi siamini kwenye hivyo vitu. Mimi naamini katika kufanya kazi. Nikwambie kitu. Ikiwa mimi nimetoka Dar es Salaam, nikaenda mpaka Masasi kuzindua pale machupa ya Sayona. Katoka Masasi nikaenda Newala, Mahuta. Kutoka Mahuta nikaja mpaka Tandahimba, kufika Mtwara hapa usiku. Nimechoka. Alafu nimeamka saa 11 alfajiri na rekodi nyimbo. Yaani nimetoka kurekodi nikaja hapa kwenye interview. Umeona kama tumechoka kama dakika 5 nilikuwa na rekodi.
Yeah.
Means kwamba huwezi kunifanisha na mtu ambaye amelala afu anaamka saa 6.
Afu ana chati tu.
Alafu ana chat yuko Instagram nini nini.
Afu anataka atoe saa.
Alafu you cannot be the same. Kwa mimi naamini ni hard work. Ukifanya kazi utafanikiwa. Achana mambo kwa mambo ya uchawi.
Sure.
Mimi niamke saa 10 nirekodi nyimbo 3. Alafu uamka saa 8, saa 9 uende kwa mganga ukaroge, wewe naye atafanikiwa.
No, sana.
Haiwezekani.
Okay, turudi kwenye pointi yetu mara hiyo, waambie kitu kuhusiana na kipande kile pale.
Yeah, man. Me, I'm so excited. Yani kiukweli, yani I cannot even explain, man, because wherever you go, hamna place ambayo unasikia raha kuperform. Hamna place ambayo unasikia raha kuperform kwenye hii dunia kama Nangwanda sijaona Mtwara. Kwa sababu that's my hood. Yani nikiwa na perform pale naona wale sioni watu baki, naona wote ndugu zangu, watu wa kike wote dada zangu, unaona kabisa yes, that's my sisters, my brothers. Then I feel so happy kuperform hapo kwa sababu that's where I came from, my brother.
Sure.
So yani mimi siwezi kuzungumza sana.
Mara hiyo kutokea tu pale, au si?
Muziki ndio unazungumza. Yeah.
Bana limeisha.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.